Pambano lolote kufanyika kabla mkuzaji au promota hajakamilisha malipo yote ya bondia, waamuzi na wote wanaohusika katika pambano hilo ili kuondoa malalamiko yanayojitokeza wakati wa pambano au baada ya pambano.
Mabondia wanaotajwa kudhulumiwa fedha zao baada ya kupanda ulingoni ni Twaha Kiduku na Mfaume Mfaume, na sasa BMT hawataki tena kuona mambo hayo yakijitokeza kwa mwaka huu. Uongozi wa kamati ya Paralympic hapa nchini umewahimiza wanachama wake kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika kamati hiyo ili kuleta chachu ya maendeleo ya mchezo ndani ya Paralympics. Katibu mkuu wa kamati hiyo ya Paralympic Tuma Dandi amesema uchaguzi huo unalenga kupata viongozi wapya watakaokuja na mawazo mapya ili kuleta mapinduzi katika michezo ndani ya Paralympics.
Viongozi wapya tunatarajia kwamba waje na akili mpya, mawazo mapya. Pengine sisi pale tulipofikia tumefikia hapo, lakini tunaondoka tukiwa na furaha kwamba tumeanzisha vyama vya michezo, hatukuwa navyo hapo kabla. Tuna vyama vimesajiliwa viko 6 sasa na vingine kadhaa vinaendelea na taratibu za usajili pale BMT. Lakini pia tulikuwa kidogo na hali ya sintofahamu na shirikisho la michezo ya watu wenye ulemavu duniani IPC. Mgogoro huo tuliutatua tangu mwaka 2016 pale Rio, Brazil, tulipoenda kushiriki michezo ya Paralympic.
Uchaguzi wa kamati ya Paralympic Tanzania unatarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam mwezi huu kuchagua viongozi mbalimbali watakaotumika kwa miaka mingine ijayo. Tuma ni katibu mkuu, sasa sijui kama atatetea nafasi hiyo au itakuwaje. Kila la heri bro.